Ah, hizo saa 7 ni kazi, ni hivyo sasa.
Niwache. Imekaa mbaya saa hii.
Ushaamka tu hivi asubuhi, kumenyamaza. Alafu nje unasikia mare kwa mare.
Kwanza
Unajua tu hiyo siku itabo.
Kwanza umenikumbusha kwetu kuna acha kucheka. Kwetu kuna mzee yupita kila siku dawa ya kuangamiza mende, kuangamiza panya, kuangamiza kunguni.
Unajuanga tu hii siku imeisha.
Hii siku imeisha, na whenever that guy anapita, kuna tu ile time kwa wasi wengine ni kaa alarm kwao. Kuna msee hiyo time ndiye anaamkanga, kuna msee hiyo time ikifika ndiye anajua it's my time.
Yes.
Ona?
Juu. Yaani unajuanga it's gonna be a boring day.
Unajua tu.
Mare kwa mare ni hivyo. Ni hivyo.
Karibuni sana guys kwenye Wadaku Nation Podcast. Hapa ndio unapata ile udaku tu moto moto yenye unataka tu kungoja episode nyingine. Unaona vile unangojeanga tu series moto. Ikuje watch. Unawatch kila episode ikitoka unawatch. Sasa hapa ni hapo. Kama kuna podcast iko na udaku ni hapa.
Kama wako hapa wako wapi?
Kama uko hapa uko wapi?
Unafanya nini huko pali huko?
Ni nini inakubamba huko yenye kali kuliko hii?
Hakuna.
Hakuna. So guys, welcome back again. And this is the Wadaku Nations Podcast, and for that matter, check this out.
Kuna uradi.
Kuna form.
Kuna uradi.
Kuna kashagla.
Kuna kashagla.
Fellas, if you only listen to one thing I ever tell you, listen to this. Never change for a woman. Change for yourself. Change because you want to become a better man. Never change for someone else for two reasons. Because if you change for someone else, it'll be a temporary change and you'll go back to your old ways. And two, if you change for a woman, she will slowly turn you into a man that she no longer likes. And before you know it, she's confiding in and giving the cheeks to a man who acts the same way you used to act. I know, it's fucked up. Y'all be safe out here.
Sasa huyu tukimtumia 200 200 ya kunywa chai, tutakuwa tumekosea mahali.
Hakuna.
Tutakuwa tumekosea. Mimi kuna mtu atanipiga mawe.
Niamue tu hata nimfulizie tu.
Nimfulizie tu ka 150 imebaki tu kwa fuliza.
Ile fuliza nilikuwa nifulizie demu yangu.
Nimfulizie
Niamue tu ana deserve kumliko.
We kula tu ka ingia pale, chukua kanini, drink.
kunywa ka Coffee.
Kunywa coffee.
Haitakuwa na shida.
Kuna shida gani bro? Juu mi amesema tu kitu inakuanga.
Yaani amesema tu kweli iko.
Kwanza amesema vizuri. Because hivi ndo mimi nimeunderstand. Acha nikwambie vile mimi nimeunderstand in the first place. Dem na meet na dem. Anakupenda vile uko. Unaona? Na mnaanza relationship na kila kitu. Si ndio? Vile tu uko. Unaona? Then you start living together. As vile mnaendelea kukaa pamoja, anakuchange kwa ule ideal man anatakanga.
Sasa anataka kukumold into the man of her dreams.
But the thing is anakuchange kule mtu yeye haezi taka. Kwa sababu angekuwa ni ule mtu anataka ni hizo tabia anataka, angekutaka wewe ukiona hizo tabia zako pale baadaye nini mbeleni.
Exactly.
Una get? Una get? Yeye alikupenda vile ulikuwa, kwa hivyo anataka kuchange kule mwanaume yeye haezi taka. Ndio hiyo interest ikishapotea, aende atafute mwanaume mwingine mwenye kwa mtu kwa mwingine mwenye ana act vile wewe act.
Atakuwa na another reason ya kwenda sasa kucheat. Nimekupata.
Una get your logic? So guys out there, usiwahi change juu ya dem. Usiwahi change juu ya dem. Ati bro nimeacha pombe juu ya dem. Juu sasa niko na dem.
Thou shall never change for a lady.
Tabia tu zako hizo zenye una change ati ndio umfurahishe, hizo ndio the same same reasons zenye atakuacha.
'Cause let me get this straight. Umemeet na dem, amependa chest, amependa vile unamtreat, amependa sura. The first thing ameona kwako, ameipenda from the word go. Si yeye alikuunda hiyo design. And then sasa all of a sudden Hapendi chenye aliona day one.
Asa
Anataka sasa kucreate chenye yeye atapenda. Kulingana, anataka chenye yeye anapenda itoke kwake sasa. Haitoki kwa chenye aliona kwako day one.
Ataka kitu yeye anataka anaimagine kwa kichwa yake.
Exactly. Na the thing is, once amesha kuchange into what she wants, eh?
Hata kutaka tena.
And then what she wants imbo, eh? Hata kutaka tena.
Because unajua tu feelings zao zu change tu ASAP, haraka haraka tu. Hivyo tu ameamka tu leo hakupendi hivyo tu for no reason.
Let me crack it down. Eh? Kama amekuja akakuchange, eh? Ulikuwa unambuyia pizza. Okay. Akuchange uanze kumbuyia pizza, eh? Na mbeleni ulikuwa unambuyia hot dog. Saizi unambuyia pizza, just an example. Itafika point pizza imbo cause ni yeye alitaka umbuyie. Wewe ulikuwa unambuyia hot dog yenye yeye ameamua akubuyie. Basi hii unambuyia chenye yeye ameamua wewe umbuyie. Hiyo pizza ikimbo na we na atake kitu ingine sasa yenye huwezi mpea, na hiyo kitu anaona huwezi mpea, ataiona mahali anaweza pewa. Hivyo ndiye amekutoka. Sasa ende achange pia ule mwingine, hiyo chenye aliona aanze sasa kuichukua tena.
Ajaribu kumchange,
Sijui kama example yangu inapata sense.
Sana.
Unaona?
Mi naipata.
Unang'am?
Mi nao naipata.
So for a fact, man, this is mostly for you. Never allow a woman to change you into what she wants. Huh? Let her love you for what she saw from the first day. What she loved in the beginning, acha maintain hapo. Unaona?
So in short hivi ndio umejaribu kumaanisha. Hata ni I'm finding words to explain ni kate kate further.
Yeah. Ikuwe much easier for them.
Ni explain much easier. So what you're trying to mean ni girls or ladies wanapenda something that they cannot control.
Exactly. Thank you.
That's the easiest way to put it.
Sasa wewe sasa pia ukishindwa kuelewa hiyo design, ukishindwa kuelewa hiyo design,
They love something they can't control. Once they control you, they have no interest.
yeah.
Wanataka another challenge.
We akianza tu kukucontrol. Ah, sasa si ameshaingia, amesha conquer.
Amesha kuweka pale anataka. So you are no longer interesting.
So ameona, ah, hii nimeshawezana. Let me try and go control somewhere else now.
This is exactly.
Let me conquer kingdoms.
Exact.
Hii nimeweza, so sihitaji tena cause there's no way I can control it further than from the way I've controlled it.
So see,
So let me go try somewhere else.
So they mold you to the person that they don't like.
Exactly.
Na kuna ukweli kwa hapo ukifikiria about it.
Hapo kuna ka ukweli hapo.
Ni kiukweli kikubwa.
Kwanza hiyo ni ako sika. Hiyo ni kikubwa.
Ni kiukweli kikubwa sana.
Because once she has changed you into what she wants, she'll leave you.
She'll leave you.
She has no interest again.
Mbona unanibo sasa?
Kitu okay.
Mbona suddenly tu unanibo?
Sasa mbona unanibo? Ni sawa, wewe ulikuwa unanibuyia gari. Sawa, na sasa umeanza kunibuyia ndege. Juu nimetaka hiyo ndege. Sasa sitaki tena, wewe ishia. Nimeona naweza kufanya unibuyie.
Nataka mtu atanibea kanduthi.
Sasa mi nataka nduthi basi. Na ule wa nduthi akishaenda mcontrol amuonyeshe, ah, sasa nimekufanya unibuyie nduthi. Sitaki sana, nataka baiskeli. Acha nitafute wa baiskeli.
Until saa ende apatane na mtu anataka ambie gari, ni huyo mtu ambai gari.
Huyo mtu
Atakuwa both. Ni kama there's this story, kulikuwanga na hii story ya kuna jamaa fulani aliingianga, alienda akaingia tu Baesa. Unaona ameenda tu amekaa kwa counter, anapiga tu mabia zake pole pole. Then hapo tu kando yake kuna like other 4 5 guys, unaona? 4 5 guys hivi, and then there's a lady on the opposite side, unaona? So all these 4 4 5 dudes wako hapo wana salivate over the lady, unaona?
Ni kumwaga ute.
Wanamsimp huyu anambea drink, wanaona huyu, oh, umembea drink ya sijui ati so 5, mimi nambea thao. Wanaona hivi, huyu mwingine anambea thao 2. Huyu ashamshikia mzinga ya thao sijui 7, unaona? So hao wote, all four dudes wako tu all over this female, unaona? Kwa huyu dem tu ana simp. So dem anapata ka attention, unaona? So the guy alienda akaingia hapo, yeye akaanza tu shughuli yake, hata hakuwa na haja na dem ama na nini, unaona? Yeye ameenda anapiga tu bia zake, bia zake, bia zake, unaona? So boy anashangaa mbona wasee wana simp hivyo, akasema, ah, let me just mind my business. Do you know that that lady alianza kusimpia huyu boy anapiga hizi mabia.
Simply because huu mwenye hana haja na yeye.
Mwenye hana shughuli yake.
Just simply because amuoneshi interest na anataka hiyo attention fulani. Mbona hawa wengine wote wanaonyesha attention na nini na wanataka, lakini huyu amekaa ngumu, hata yuko huko.
Huyu hana haja yangu. Ako huko hata.
So huyu mwenye yuko haja na mimi ndio interesting kwangu, huyu ndo ako interesting kwangu. Kwa nini anipendi kaa wengine? Hapana, hebu acha nimchokoze. Huo sasa ndio nataka, huo sasa ndio nataka.
Let me try sasa huyo nione.
Una get?
Yeah.
Sasa hiyo ndio I think kuna vile inaweza relate na hiyo story ingine.
Okay, women, let's say women are just wild. Like you can never understand them.
You can never, hata nikwambie, unaweza understand sahii kutengeneza rocket na ujaisomea kitu, lakini huwezi understand madem, hautawahi.
Wezi. Unadhani anataka hii, kumbe si hii. Ukienda kudhani ni hii, kumbe si hiyo. Unaweza pata dem anataka gari. Sawa? Wewe udhani anataka gari, kumbe hata hataki gari, anataka baiskeli. Juu wewe umeweka, dem ukishambuyia gari umemweza. Kumbe hataki hiyo. Mwingine ako na baiskeli, yeye anataka kumbe gari. Sasa hata hujui, you don't know what they want.
Sasa dem si ati ni mwarada, lakini ni mtu ana behaving ile design ya anakwambia anataka kitu, lakini hata kwambia anataka kitu. Unaona, anataka ujue anataka hiyo kitu na akwambii.
Wewe ni ujijazie.
Yaani ujezi anataka hiyo kitu, alafu akwambia anataka hii, umbaie, atasema sasa sitaki juu nimekuambia. Nilikuwa nataka unibuyie sasa sikuambii. Sasa nimekuambia ndo unanibuyia.
Sasa in short,
Una get already uko confused tu.
na kuget.
Already uko confused tu.
Hadi sasa umechanganyikiwa. Okay, sasa unataka aje basi?
Yaani anataka umbuyie bila yeye kuambia. Na sasa bila yeye kuambia utajua aje anataka hiyo kitu?
And how in the hell am I supposed to know unataka?
Na akikwambia, akishakwambia sasa haitaki tena. Juu amekwambia sasa utafanya juu umefanya juu amekwambia, si juu ulikuwa kwa akili yake ujue anataka hiyo.
Sasa umefanya makosa kujua chenye anataka.
Bas. Umefanya makosa kumwachia kuambie kitu anataka.
Oh, sasa umefanya makosa kuacha akuwe specific on what she wants. Sasa akishajua umejua inakuwa shida. Akishajua ameshakwambia ni nini alikuwa anataka, anajaa hataki tena.
Hataki sasa.
That is the same way usi expect dem akuambie ako horny ama anataka mechi. Ukiwa ngoja ati dem akuambie, "Hey babe, mi ni dishi," bro, utangoja. Figure it out yourself. Na once amekuambia, "Babe, nataka," hatataka tena. Actually hata utaonja. Juu ameshaitoa.
Sasa is no longer exciting.
Mali ilikuwa exciting ni akikaa tu.
Ike mysterious tu ufanye uread mind yake tu.
And the best part is once you figure it out na ujue anataka, hata kunyima, atakupea cause umefill the puzzle bila yeye kukuambia. Actually atacooperate. But akisha tu kuambia direct, hatakupea.
Inabo. Inabo sasa.
So
So kitu huo jamaa amesema, a woman will transform you to the guy that they will never date.
These persons are mysterious.
Back to hiyo story, huo jamaa amesema vizuri sana.
Na ana make sense, anafaa soda. Mi ningekuwa naweza kumreach. Ni sawa kona pesa mingi, lakini ya appreciation hiyo $2 yangu itaokolea mahali.
Some $2.
Yes, some $2 might save him a lot.
Some $2
Feel me?
Ni mbaya sahii.
Sana.
So we wacha kukaa hapo maisha yako ukijaribu kuunderstand madem.
Utawahi. Huwezi.
Hautawahi, hautawahi.
Na usi expect dem akwambie. We jaribu, ikikataa ikatae. But usingojee akuambie.
Oh, wanatakanga people with psychic powers. I can read your mind.
Exactly. Wanataka kuwa read. They wanna be mysterious. They want you to figure it out. Okay?
Nikaa tu design unaonanga madem anakuja anakwambia shida zake, lakini hataki usolve, anataka tu usikize. Unajua hivyo? Nikaa misa nikwambia, "Niko na ngori fulani." So tunakaa na wewe tukianza kutafuta ma solutions.
Exactly.
Unaona? Lakini sasa yeye hataki hivyo. Dem akikwambia shida, yeye anataka nisikize tu shida zangu, usinisaidie. Unaona? Weka tu usikize tu. Unaona? You are helping instead of listening. Unaona? Wacha kuhelp. Kwa hivyo yeye hataki solution ya kumaliza shida.
Wacha kuhelp.
Yeye anataka tu masikio.
That's why anakujanga, analia kwako, anaongea, anaongea, Na anakosa wanaenda.
Na ako sawa juu umesikiza, hujaoffer solution.
Hata yeye anataka tu aitoe.
So we out there ukienda kusaidia demu, wacha kuenda kuoffer solution, wewe enda tu usikize tu.
Ukijifanya kuwa hero. Ukijifanya kuwa hero itakaa mbaya.
Enda usikize, na the best thing unaweza mwambia, unamwambia don't worry tu, it will all be fine.
Shall be well.
It shall be well, it will all be fine. But don't offer a solution. Wacha kuoffer a solution.
Ukioffer solution utaharibu.
Una sasa una bow. Mbona unaniambia kitu ya kufanya? Simi nilikuwa na solution kabla nikuje kwako.
Exactly. Mimi nimekuja tu unisikize tu, niongee.
Nimekuja tu ndo usikize.
Si ati si nimekosa, siwezi tembea kokote nikose solution.
Solution niko nayo. Actually hata vile hiyo problem ilikuja nilikuwa na hiyo solution.
Exactly. But just that I needed someone to tell it to is enough.
Lakini ni hivyo tu. You can never understand.
You can never
Never do such a thing.
understand these women.
Understand. And that was our topic for today. Ama uko na kitu ya kuwamalizia?
Sio Mi ni hayo tu. Mwenye atataka kusikia la mkuu hatavunjika guu.
Anaweza vunjika mkono kidogo lakini atapona.
Lakini mwenye hatasikia hata hiyo mguu itaenda.
Na aliye juu
Aliye juu siku hizi amebaki juu, hataki kungojea chini.
Itabidi so muulize alifikaje hapo juu.
Hata mpanda ngazi alikataa kushuka.
Alikataa kushuka. Siku hizi ni poa utafute ngazi upande na yeye.
Mkae hapo juu. Wahenga wamejaa ngori.
Mkae hapo juu. Sana. Sana. Sasa tupatane in the next video.
Yeah.